Stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend sana kule ni kwamba Official Lynn bwana design kama aliweza kufanyiwa interview na kituo kimoja cha habari na majibu yake yakaweza kuzua utata sana. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwamba Official Lynn anakuwa anamaanisha nini anavyosema hivi na hivi na hivi. Official Lynn anakuwa anamaanisha nini anavyosema hivi na hivi na hivi. Na mara nyingi majibu ambayo watu wengi wameweza kuyanoti ni yale ambayo yalikuwa yanamhusu Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua kwamba Official Lynn ni mwanamke ambaye alishawahi kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na watu wengi wanaamini kwamba mpaka leo hii Official Lynn ni mwanamke ambaye bado anadate na Diamond Platnumz. Kwa hiyo design kama kwenye interview zozote ambazo anakuwa anafanyiwa, basi lazima Diamond Platnumz amgusie, na yeye anafungukaga mambo mengi sana. Alianza kwa kusema kwamba Diamond Platnumz ndo mwanaume wake wa kwanza kumtoa nyumbani kwao, au sio? Akaenda kumpangisha sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Official Lynn alikuwa ni mtoto bado wa nyumbani, lakini Diamond Platnumz ndo mwanaume wa kwanza kumtoa Official Lynn au mdada huyu mrembo kweli kweli nyumbani na kwenda kumpangishia sehemu nyingine. Sasa design kama watu wengi wanakuwa wanataka kufahamu, je, kuna mahusiano yake bado na Diamond Platnumz? Na kama hayapo, vipi siku ikitokea labda Diamond Platnumz anamtaka tena, vipi kuhusiana na uwepo wa Lulu Diva pamoja na Hamisa Mobetto, Tanasha, yeye anauchukuliaje? Kwa sababu ni wanawake bado ambao inasemekana kwamba nyuma pazia wanadeti na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna maswali kadhaa ambayo yameweza kuzua gumzo na majibu yake kutoka kwa Official Lynn ndo basi tena, au sio? Sasa moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni kwamba vipi, inakuwaje, yani inawezekana endapo utatongozwa tena na Diamond Platnumz, yani Diamond Platnumz labda akataka mrudiane kimahusiano ya kimapenzi, je, utakuwa tayari au hautokuwa tayari? Jibu lake alilolitoa ndo likaweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kitu ambacho alikisema ni kwamba siwezi kusema kuwa sitokuja kurudiana au nitarudiana na Diamond kwa sababu Mungu ndiye anayepanga kila kitu. Siwezi kusema kuwa sitokuja kurudiana au nitarudiana na Diamond kwa sababu Mungu ndiye anayepanga kila kitu. E bwana, huu jumbe design umeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Comment za watu ni nyingi, ila nyingi zinaonekana ziko katika upande wa negative, au sio? Baada ya kusema hivyo, kuna moja kati ya peji kubwa kwenye ukurasa wa Instagram ikaja kuposti hilo jibu, alafu ikauliza wadau wanasemaje, kwa sababu tunavyojua kwamba nyuma pazia inavyosemekana ni kwamba Diamond Platnumz mpaka leo hii mtu ambaye hataki kuachana naye kimapenzi, yani ni mchepuko wa kudumu ni Official Lynn, au sio? Yani mwanamke ambaye anaonekana kupendwa sana na Diamond Platnumz kutokana na stori za watu. Sasa kuna huyu hapa anadai kwamba neno moja jamani kwa Official Lynn kutokana na jibu ambalo amelitoa kuhusiana na kurudiana na Diamond Platnumz. Kuna huyu hapa wa kwanza anasema kwamba da, hapo Tanasha Donna ajipange kweli kweli, kwa sababu inavyoonekana nyuma pazia Diamond Platnumz watu wengi wanamtaka. Sasa Tanasha Donna design kama anapitia majanga na watu wengi sana wanakuwa wanamhurumia kwa sababu ni wanawake wengi sana ambao wanahusishwa sasa hivi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Lakini pia Official Lynn ni moja kati ya wanawake ambao watu wanadai kwamba ni mchepuko wa zamani sana na Diamond Platnumz. Kuna kitu ambacho anakipata kwa Official Lynn kizuri za swaya ameng'ang'ania pale kweli kweli. Lakini pia Official Lynn kutokana na hizi sababu kwamba Diamond Platnumz alishawahi kwenda hadi kujitambulisha nyumbani, at the same time alishawahi kwenda hadi kutoa kishika uchumba, akamtoa nyumbani akaenda kumpangishia. Kwa hiyo yoyote inamaanisha kabisa kwamba Diamond Platnumz Official Lynn alikuwa ni chaguo lake. Lakini swali jingine ni kwamba akaja kuulizwa tena akaambiwa kwamba vipi ukishindanishwa na Hamisa Mobetto pamoja na Lulu Diva, unahisi kuna mtu yoyote ambaye anakuzidi uzuri? Kitu ambacho alikijibu Official Lynn ni kwamba nikishindanishwa na Lulu Diva pamoja na Hamisa Mobetto, naamini mimi nitakuwa namba moja. Nikishindanishwa na Lulu Diva pamoja na Hamisa Mobetto, naamini mimi ndo nitakuwa namba moja. Sasa watu wakataka kujua bana vipi kuhusiana na wadau wanasemaje kwamba huyu Official Lynn pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na Lulu Diva yeye ndo namba moja. Ndo jibu ambalo alilitoa Official Lynn. Je, watu wanasemaje? Kuna mwingine akasema kwamba labda namba moja kwenye udangaji na ulevi.
Labda namba moja kwenye udangaji na ulevi. Kuna mwingine akasema kwamba kwa huo ubao wake anaotembea nao nyuma design kama Official Lynn hana makalio makubwa ya kutisha, au sio? Kwa hiyo hapa anadai kwamba kwa huo ubao, maanake ubao ni kwamba huko nyuma ni flat, au sio? Ya, kwa huo ubao ambao anatembea nao huko nyuma. Kuna mwingine akasema kwamba sikutegemea kucomment lakini imebidi. Yani wewe umenichekesha kweli kweli. Kwamba huyu hapa anadai hakutegemea kucomment, lakini kwa hilo jibu ambalo mwanadada Official Lynn kaweza kulitoa basi inabidi akomenti. Kuna mwingine akasema kwamba mwanamke kujiamini bwana, kiukweli mzuri Lynn, sema tu huko nyuma mama unaboa. Kwamba mwanamke kujiamini, lakini huyu hapa anadai kwamba pia kiukweli Official Lynn ni mzuri kuliko wale wengine, lakini huko nyuma tu ndo kidogo hapako vizuri. Kuna mwingine akasema kwamba namba moja kwa kuimba nonsense. Kama tunavyojua kwamba Official Lynn kajikita sana kwenye mziki, au sio? Ya, sasa huyu hapa anadai kwamba labda namba moja kwenye kuimba nonsense, kwa sababu unajua Official Lynn ni mwanamuziki, Hamisa Mobetto ni mwanamuziki, Lulu Diva pia ni mwanamuziki, au sio? Ya, kwa hiyo design kama wote wako katika akili ya moja. Kwa hiyo anaposema labda yeye ni namba moja, anaweza kuwa namba moja kwa uzuri, anaweza kuwa namba moja kwenye mziki na vitu kama vile, au sio? Kwa hiyo ndio maana huyu hapa anasema kwamba labda namba moja kwa kuimba nonsense, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kwanza tulimsahau huyu. Kuna mwingine akasema kwamba Lulu Diva kiwango cha juu. Kuna mwingine akasema kwamba unajiona upo vizuri wakati sie tunamuona mavimavi tu. Kwamba anajiona yupo vizuri wakati watu wanamuona mavimavi. Kuna mwingine akasema kwamba hajasema katika nini, lakini unaona ya kwamba hajasema Official Lynn yupo vizuri au yupo namba moja kwenye upande gani. Kama nilivyokuambia kwamba anaweza kuwa namba moja kwenye uzuri, anaweza kuwa namba moja kwenye mziki pia. Kuna mwingine akasema kwamba labda namba moja kwa ubapa. Kwamba labda namba moja kwa ubapa. Ubapa ni kwamba ni kama vile frat, kama vile comment zingine ambazo nimetoka kukusomea huko hivi nyuma, au sio? Ya, ni kwamba huko nyuma kidogo makalio yake si makubwa sana kivile. Kuna mwingine akasema kwamba achana na Motorola bapa yake, kiukweli ana sura nzuri kwa shinda wote. Kwamba waachane na ile hiyo skendo ya kwamba hana makalio, lakini kisura anawazidi wote, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kwa sura sawa, ila sio kwa umbo. Kuna mwingine akasema kwamba wote mabogazi tu, hamna anayeweza. Kuna mwingine akasema kwamba bora tunajichekea tu. Kuna mwingine akasema kwamba da, hapo ni kama anajisemea wote ni michepuko wa Mondi, kwamba design kama anajisemea tu kwamba Lulu Diva, huyo Official Lynn pamoja na Hamisa Mobetto wote ni michepuko wa Mondi. Kuna mwingine akasema kwamba anawazimu huyo. Ya, kwa comment ni nyingi sana. Kuna hapa mwingine anasema kwamba ukishindanishwa ukubwa wa manyonyo au mashindano ya nani kapigwa pasi, basi yeye namba moja. Kuna mwingine akasema kwamba nampenda Official Lynn. Kuna mwingine akasema kwamba lazima ujiamini, hata mimi ningejichagua mwenyewe, au sio? Ya, kwamba mwanamke lazima ajiamini bwana. Kwa nini aseme namba ya mwisho, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hawamfikii hata robo na mili zao manyama uzembe uzembe. Sasa sijui nani ana nyama uzembe kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Lulu Diva, mbona wote ni mamismisi, au sio? Sasa huyu hapa anadai kwamba hawamfikii lakini hata robo, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba jamani, nikisema nitaonekana namuonea. Sasa ubao au shape la Kinyamwezi wapi na wapi? Kwamba design kama ubao ule, ubao manake ni kwamba hana makalio, au sio? Ya, na shape lake la Kinyamwezi. Sasa huyu anadai kwamba wapi na wapi. Kuna mwingine akasema kwamba alisemaga hamjui Hamisa Mobetto huyo. Kuna interview moja hivi ambapo Official Lynn aliweza kufanyiwa interview na akaweza kusema kwamba yeye hamfahamu Hamisa Mobetto, au sio? Ya, Hamisa Mobetto hamfahamu kabisa. Ni kitu ambacho kilionekana ni kichekesho, alafu hakuwa serious kwa sababu yeye ni star, Hamisa Mobetto ni star. Kwa hiyo kusema kwamba hawafahamiani, at the same time ni mwanamke ambaye pia alishawahi kuzaa na Diamond Platnumz ambaye mpaka leo hii anadai kwamba kurudiana au kutorudiana ni mipango ya Mungu, na inakuwa ni kitu ambacho hayupo serious, au sio? Shusha comment yako hapo chini kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.